Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Na inafahamika kabisa kwamba Bill Nass na Country Boy walikuwa chini ya record label ya LFLG Guvumbi. Headquarters ziko pande za Kino Clan Kinondoni. Record label ambayo Bill Nass na management yake ndio walikuwa waanzilishi. Alafu Country Boy, Country Wizzy ndio kaja baadaye kujiunga. Wakadropisha audio na video ya Hakuna Matata, moja kati ya ngoma poa sana ambayo ilifanya vizuri na wakapata shows kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2017. Lakini mchizi akukata mwaka mmoko, namzungumzia Country Boy na meneja wake Petitman Wakuache, wakasepa na kuanzisha mishe zingine na vitu kama hivyo wakiwa pamoko. Hivi mtu kama Bill Nass anajisikiaje bana mchizi Country Boy kuondoka LFLG? Taarifa alikupa na alikupa alikuwa wapi? Au mchizi alisepa tu ghafla bin vu bila kukupa taarifa? Hii kesi simalizi mimi, Bill Nass kama cows kwenye 255.
Mimi nilikuwa na Country kwa sababu nilikuwa napenda kile anachokifanya na nilikuwa natamani kuna sehemu kumuona. So far hata alipokuwa LFLG kuna sehemu amefika, au sio? So kama mwanadamu mwingine yeyote ambao unapenda mafanikio ya mtu mwingine yeyote, kama unakiona kitu yeye ana imani nacho kinaweza kufanya akafanikiwa, it's good for him. Nilikuwa naye Country hapa muda sio mrefu na appreciate kile anachokifanya. Turn Up imekuwa nyimbo kubwa. Ndio vitu hivyo sisi tunatamani kuona. Yaani tunatamani kuona mtu fulani kwa sehemu fulani, mtu fulani kwa sehemu fulani. Kwa sababu mimi niliamini kwa Country, Country ametangulia kabla yangu. Lakini mimi nilikuwa na imani naye kwamba ni mtu mzuri na anaweza kufanya kitu kizuri. Na ndio kinachoonekana sasa hivi. Siwezi kuwa mnafiki. Hiyo habari mimi nimeisikia kwa redio. Tena nimeisikia kwa kuulizwa. So far ni kama short notes. Sababu unaisikia kwa radio, unaisikia kwa nini, kwa namna moja na lakini nakumbuka kwamba hatukuzaliwa pamoja, hatukuwa kwa hivyo vitu vipo. Petit tulianza kufanya kazi wote, ilikuwa birthday yangu mwaka jana. Tuligundua birthday zetu ni siku moja. Tukaandaa kitu pamoja, tukapata hela fulani, tukafanya vitu fulani vikafanikiwa. Kwa hiyo tulianza pamoja hivyo na vitu vingine. Then mimi kwa kumbukumbu yangu, si kama kuna kumbukumbu nyingine. Kuna siku nilimpeleka Petit Mikocheni, then nikamwambia kuna wimbo nimefanya na Country, hebu sababu Hakuna Matata. Mimi ndo niliupenda, nikamwambia Country room nikifanya verse yangu naweza kuwa nyimbo kubwa. Kwa hiyo na Petit aliposikia sasa Petit naye anapenda muziki, akaona kitu kizuri, ndo mipango mingine kaanzia hapo. Kwa hiyo so far ambacho mimi nakijua, nilianza mimi kufanya kazi na Petit, then mimi nikamintroduce Country kwa Petit. Sijui kama wanajuana kabla au nini, lakini baada ya kazi Hakuna Matata, kwa sababu mimi nilikuwa nao kwenye simu. Nikamwambia Petit hii, na uwezi amini Hakuna Matata alinisikiza Stamina, kwa sababu Stamina alinisikiza akaniambia Country ana wimbo fulani mzuri, usikilize, ni type kama za kwako. Niliposikiliza mimi nikampigia Country, nikamwambia hii nyimbo ni nzuri, naweza kufanya sehemu fulani, ikakupeleka sehemu fulani. Siwezi kuwa, lakini naamini na sikio zuri la muziki.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.